Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Nami niungane na wenzangu kwanza kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini pia nimpongeze Waziri wa Maliasili na Utalii, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na timu yao yote. Vile vile niipongeze Kamati ya Maliasili na Utalii kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Mheshimiwa Spika, kama alivyoeleza Waziri wa Utalii kwenye hotuba yake kwamba tokea kuzinduliwa kwa makala ya Tanzania The Royal Tour tumeona utalii umeendelea kuimarika nchini kwetu, watalii wameongezeka, lakini pia pato la taifa limeongezeka. Mheshimiwa Spika, kwa idadi hiyo basi tumeona watalii wa kimataifa wameongezeka kutoka 620,000 mwaka 2020 hadi kufikia watalii 1,800,000 mwaka 2023, sawa na asilimia 191. Lakini vile vile pato la taifa limeongezeka kutoka dola za Kimarekani bilioni 0.7 kwa mwaka 2020 mpaka kufikia dola bilioni 3.3 kwa mwaka 2023, sawa na asilimia 371. Mheshimiwa Spika, hii ni kazi nzuri iliyofanywa na wizara kwa kushirikiana na serikali yetu na hususan kupitia filamu ya Royal Tour, Tanzania The Royal Tour, ambayo imeongeza watalii wengi mpaka kufikia idadi hii ya kuongeza pato na kuongeza watalii. Mheshimiwa Spika, niendelee pia kuipongeza wizara kwa mwaka wa fedha 23/24 walijiwekea kukusanya mapato ya shilingi bilioni 773, lakini mpaka kufikia Februari 2024 waliweza kukusanya bilioni 664, sawa na asilimia 86. Wizara imefanya kazi nzuri, wanastahili pongezi kwa hilo. Tunaendelea kuwatia moyo, lakini waendelee kuongeza juhudi. Mheshimiwa Spika, nitoe wito na rai kwa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii na timu yake waendelee kuongeza ubunifu katika sekta hii, lakini pia waangalie namna ya kutafuta vivutio vingine ili kuendelea kuongeza watalii na kuongeza pato la taifa. Mheshimiwa Spika, tumeona kwenye wizara hii vipaumbele vyao vinne ambavyo ni wanyamapori, mambo ya kale, misitu na nyuki na sekta ya utalii. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye misitu na nyuki imeweza kufanya vizuri kupitia wakina mama. Tumeona mkoa wa Arusha na Manyara kuna vikundi 109 vimenufaika na sekta hii. Vikundi hivi waliweza kupatiwa elimu, wanatumia zao la asali kuliboresha na kuliongezea thamani, wanatengeneza lotion, wanatengeneza mafuta ya kupaka, wanatengeneza sabuni. Tulitamani kuona elimu hii isiishie Manyara na Arusha. Kuna wakina mama hapa Dodoma wanavuna asali, kuna wakina mama Tabora wanavuna asali, Iringa kote wanavuna asali. Tunatamani kuona wizara iwekeze nguvu kuwasaidia wakina mama hawa ambao wanashughulika na mazao ya asali, wawape elimu ili waongeze thamani mazao haya. Mheshimiwa Spika, lakini vile vile wizara hii ikae na kundi la kina mama ambao wanashughulika na zao hili la asali, wawaunganishe na GS1 kwa ajili ya kupata barcode, lakini na TBS ili bidhaa hizi tuanze kuziona kwenye supermarket. Mheshimiwa Spika, tunatamani kuona bidhaa hizi zizunguke Tanzania nzima, hata watalii wanapokuja zifike kwenye mahoteli, lakini package ziwe nzuri zaidi, waweke na nembo ya Tanzania pale. Hata wale watalii wanaponunua na kwenda nazo huko ni pamoja na kuitangaza bidhaa zetu na mazao yetu. Mheshimiwa Spika, nimwombe pia Waziri wa Utalii na timu yake waangalie sasa namna ya kuongeza watalii wa ndani kwenye taifa letu. Tumeona watalii wa nje wanafanya vizuri sana, lakini kwa idadi ya Watanzania ambao tuko zaidi ya milioni 60 na idadi ya Watanzania ambao wanafanya utalii wa ndani bado havilingani, uwiano hauko sawa. Mheshimiwa Spika, tuliona kipindi Mheshimiwa Rais amefanya makala ya Tanzania The Royal Tour, vikundi vingi vilihamasika, wakina mama kwa vijana kufanya utalii, lakini ikafika mahali ile hamasa ikapotea. Ni lazima sasa wizara iangalie nini kimesababisha hamasa ile kupotea. Mheshimiwa Spika, mimi ni mmoja wapo ambaye nilihamasisha vikundi vya vikoba vya kina mama Dar es Salaam kwenda kufanya utalii, lakini ukifika kule tunatamani kuona wizara itambue mchango wa wanawake wajasiriamali wanaojikusanya kwa fedha zao wanakwenda kufanya utalii, wapate hata certificate of appreciation kwamba kikundi hiki kilikuja vikasajiliwa, kukawa na kitu cha ziada cha kuwafanya siku nyingine warudi tena. Mheshimiwa Spika, vikundi vya kina mama Tanzania vimegawanyika kwenye makundi matatu. Kuna vikundi ambavyo vinajiweza sana, kuna vikundi ambavyo viko kati, na kuna vikundi vidogo sana vya chini ambavyo mitaji yao ni midogo sana.
Lakini vile vinavyojiweza, Mheshimiwa Spika, vipatiwe elimu na wizara namna gani wanaweza kuwekeza kwenye sekta ya utalii. Tunatamani kuona wanawake wawekezaji kwenye sekta hii kutoka Tanzania. Mheshimiwa Spika, tunakuta wizara hii inaandaa makongamano hususan ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kunakuwa na makongamano mengi makubwa, lakini unaangalia namba ya waalikwa na makundi, huoni makundi ya wanawake wa vikoba ambao wana mitaji kuitwa kuona pale kuna nini na wakajifunza nini. Mheshimiwa Spika, hii kwa kweli inasikitisha sana na haileti afya. Tuna makumbusho ya taifa pale, kijiji cha makumbusho pale Dar es Salaam. Mule ndani kuna nyumba za makabila yote, kuna ngoma za asili za makabila mbalimbali. Dar es Salaam ni mkoa ambao una watu wengi kuliko mikoa yote. Kuna watoto wanazaliwa Dar es Salaam, ameklemishwa tu kwamba wewe ni Muhaya, wewe ni Mnyiramba, wewe ni Mchaga, lakini yani ameclaim kwamba akiulizwa wewe kabila gani anahitaji kabila yake. Hajui mababu na mababu huko nyuma walikuwa wanaishi nyumba za aina gani. Watoto shuleni wanasoma kwamba mahindi alikuwa anavunwa na yuko kwenye vienge, anakiona tu kwenye kitabu, hajui kinafananaje, lakini mule ndani vipo. Tunaomba sasa wizara iweke nguvu kubwa kutangaza kile kijiji at least hata mara moja kwa mwezi. Kuwe na utaratibu, yani kama hamasa fulani ifanyike mara moja kwa mwezi, kuwe na ngoma zinacheza mule, vyakula vya asili vinapikwa mule, watu wakawa wanaenda kwa wingi, wanabeba na watoto kuangalia. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, ukienda pale weekend, ukipita nje unasikia kuna ngoma zinalia, ndani hakuna watu. Unaweza ukapita nje parking zimejaa, hakuna hata pa kuweka gari. Watu wote wako baa pale wanakunywa pombe, wanaangalia mpira, ndani hakuna watu. Tunaomba wizara iongeze nguvu kutangaza kile kijiji, kina vivutio vingi na vizuri. Na kuna kina mama pale wana biashara zao, lakini hakuna wateja. Watu wengi wakija wakishuka wanakaribishwa, wote wanaishia baa, hamna anayeenda kule. Lakini kama matangazo yakiwa ya kutosha, watu wakawa wanaenda kwa ajili ya maonyesho, wataweza kuwasaidia na kina mama. Ile sehemu sasa imekuwa maarufu kwa ajili ya ile baa na vikao vya harusi. Nje pote pamejaa, yani ni vikao tu vya harusi, lakini ndani kwenye makumbusho hakuna watu. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ombi langu lingine kwa wizara, wajaribu kuweka utaratibu wa kupata walimu wazuri, lakini wizara hii iungane, ikae na Wizara ya Uwekezaji kupitia kituo cha uwekezaji, waangalie namna ya kuainisha fursa kwa ajili ya wakina mama kuwekeza katika sekta ya utalii. Wakina mama wana mitaji, wanatamani kuwekeza, lakini bado hawana upeo na ile elimu ya kuwa wawekezaji kwenye sekta ya utalii. Hii sekta ina fedha. Wakina mama mitaji kama nilivyosema tayari wanayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na timu yako, kaeni na watu wawekezaji, ainisheni zile fursa, piteni kwenye mikoa, kutaneni na vikundi vile vikubwa na vya kati, muhamasishe namna ya kufanya uwekezaji katika sekta ya utalii. Hili linawezekana kabisa. Na mkianza hiyo program, niwakaribishe sana kwenye mkoa wa Dar es Salaam, mtawakutanisha na vikundi vikubwa ambavyo vinatamani kuwekeza, Mheshimiwa Waziri. Na niombe mnapokuwa na makongamano mbalimbali ya sekta hii ya utalii, tunaomba mialiko kwa ajili ya vikundi vya kina mama waje wajue nini mnafanya, wanaweza kuwekeza wapi. Lakini pia na vijana, tuna vijana wengi wamemaliza vyuo, wana idea nzuri sana, wanatamani kutangaza utalii wa ndani. Wanapokuwa na maandiko yao na idea zao, kaeni nao wasikilizeni, hawa watakuwa mabalozi wazuri sana. Lakini pia tumieni vijana na wakina mama hawa.
Kengele ya pili imeshagonga, Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru, naunga mkono hoja.